Wale wasee Gen Z, hii ndio time ya kuchukua kura by the way. Sahii wameanza registration. Wameanza registration as I know, yeah, imeanza na ni campaign iko bigi sana, so mazee wale watu wako home just chukua tu, unajua una feeling haita count, but just do it.
Oh, voter registration. We niambie uko na akili gani? Yes, we ni daktari, but we ujui kuchinja watu, we si surgical doctor. Like, but unajiaminia unasema kama nimetairi watu pia kuchinja naweza chinja. Like, hizi vitu si the same.
Hey, noma sana, noma sana, noma.
Yo.
Lately mazee.
Hey.
Hata sikuwa nimejua shida iko wapi.
Yo.
Sikuwa nimejua shida iko wapi.
Yeah, hadi mimi nimesema hebu ngoja.
Cheki ve huyo jamaa alikuwa anangoja vile nimerudia tu hapo ime nasa tu amebambika yale yote msee. We.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndo ujua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndo hunipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje wakuu, welcome back to yet another episode of My Foreign Podcast.
Yo, yo, yo. My Foreign Podcast.
I go by the name Cheche 25 Flow.
Yes, sir. I go by the name Marco King Marco.
Naitwa Josh. And nasema karibu kwenye episode 94. Kabisa kabisa kabisa.
94 we there.
Energy, energy bana, tupe
Energy, energy,
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
energy, tupe energy
You know how it is.
energy.
town. Ni aje, umekuaje wadau? Mko aje? Mko vipi?
Honestly, mi nangojea kuanze kunyesha snow.
Buda si umengoja
Kwanza kunyesha snow.
Yeah. Juu, nataka tu winter ingia sasa. Nimeshachoka kuspend pesa ya summer. Juu sasa jackets, unajua winter ni very easy kukladi. Unavaa tu kashati kako hivi unadunga na koti juu uko sawa.
Unajua una regular kwa nje, kwa nje ni gharama msee. Sasa, but sasa ukiamua kwa nje winter pia, hiyo sasa ni kujitakia. Hiyo ni effort. Hiyo we kuwa nje tu ovyo ovyo winter, hiyo nayo ni effort.
But niliona watu watambui kama ni winter ama ni time gote. Wase wako hapa nje anytime any day basi.
Ah, si ndio?
Cause
Buda, watu wanatafuta
Hiyo ni reason ya kwenda sherehe bana, kuna snow nje, tuende out.
yeah. Boss, ile vile visanga nilikuwa na boss, ile mimi ku experience now this kwenda kupiga clubbing during winter msee.
enyewe juu
Ile kitu si starehe. I don't know starehe gani mnaona pale, but mi ama iko sawa, iko ndani, but still
starehe iko huko ndani.
Ukitoka nje ya baridi uingie huko ndani bro.
hapo hivyo kutoka hapo nje azi.
Buda, unakuanga ukifreeze alafu unaona vigoshodo pale hivyo unatumini msee, unashanga sasa we magoti. Ukisha freeze magoti hata check engine light itawaka before ufike nyumbani.
Coolant.
Engine coolant.
Noma, noma, noma. But then, sasa ukiwa umefreeze, by the time ufike ndani warm up, and the issue is hapa hivi ni club ni short period of time, an hour.
Lakini oh yeah. But acha
Tena ni freeze kutoka. Alafu kwanza ile kutafuta saa hizo after party msee. Hiyo kazi, hiyo vision.
hapa nayo ni mishoni, hapa ni mishoni.
Hiyo vision.
But hiyo time mostly unajipata ukipiga hizo ma raundi mwitu hivyo hivyo msee, ukwangi at your normal state. The normal you would not allow you to
Lazima zikuwa zimepanda kabisa.
Yeah, uko na ushachukua kitu
Lazima uchachishe.
hiyo ni karakta fulani.
ya kupasha joto.
Oh yeah.
Ushapashika joto, sasa uko tayari.
Oh yeah.
You can face anything right now.
But inakuwa pia ile kitu you're looking forward to, it's bigger than whatever you're facing right now.
Ndio hizo sasa.
So unasema will watch the storm, will weather the storm. Buda, kuna day mina umsee nje ya before nje ya concert msee tunajaribu kuchachisha maforeign pale hivo, tumefreeze buda.
Noma sana.
Hatujai katia session nusu. Una freeze.
Noma.
Ile baridi unasikia tu inakuguza hivi na kudara, unasema hapana, sitaki.
Ile unasikia ni kama inakukata vidole. Kwanza alafu unajua ile ya before snow iingie. Ile mid October, late October, unaanza kusikia ni kama inakata vidole juu kwa upepo fulani.
Yeah.
Yeah.
Unatii. But unfortunately manze kuna wasee hapa hivi kaa winter, kuna wasee wa Kenya, makesi zimehappeningi, watu wamefreeze nje. Msee ka I think it was like Two winters ago kuna msee alikuwa anatoka, I think, job, akaamua kutembea. Ilikuwa hiyo 3 am. Msee ali freeze.
Kama kutembea kutoka job kwenda mtaa.
Eh.
Ai, ngori msee.
Eti amevaa winter nini. Unajua kuna ile wakati unaweza vaa hizo vitu na ukuwe sawa, but kuna point you shuka uko hata ukiwa na hizo msee si safe kuwa nje for a certain amount of time. Alafu wase wengine pia kawa wamelewa.
Kulewa nayo that one understand. But huyu alikuwa anatoka hiyo kulewa nayo, hiyo nayo ni tricky msee.
Ah, hiyo ni noma.
Kama ni ule msee wa kulewa hadi unazima, si watu hujijuangi.
Hapa watu wa kulala kwa mtaro, unalala kwa snow.
Ama ulikuwa umezoea mtaa, ulikuwa umezoea kulala kwa mtaro, unakuja unaokotwa. Alafu hapa hivi bedhi hakuna msee anaweza kukujia either way. Like hakuna msee atashuku tu uko somewhere ama ume
Msee, not unless mtu akuone kwa rodi, hiyo tu ndo maybe unaweza saidika kama karao, because unajua hapa generally watu wakuangi wakiongea saa zote eti unajua nani ako hapa ama ako hapa.
Yeah, true, true.
We by the way najuanga mahali uko wikendi, so on a regular day buda naweza sikia uli freeze Tuesday na leo ni Friday.
Noma, noma.
Unapigiwa tu story msee.
So hiyo weather msee, wewe unajaribu kuombea come through, hatuipendi vile.
Honestly, mi nadai kwenda snowboarding this coming winter season. I'm excited for more activities outside.
But then nivute nikuje hiyo nayo nataka kujaribu.
Actually hata mi naweza.
Hiyo nadai kuexperience.
I'm down.
Hiyo nadai tu ni experience nipate exposure. Alafu tutajua kama nitajaribu skiing. Sina excitement ya skiing.
Umekuwa ukisnowblow for too long, umeamua kuboard sasa.
I plead the fifth. Anyway.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, yeah. Alafu pia unajua kuna concerts zifanyika around this time as well. So I hope wataleta some East African artists. Nairobi guy.
Unasema around sasa hii holiday period and stuff.
Yeah, so we shall wait and see. Otherwise, yeah, Liverpool is going to be the top of Champions League, Premier League, Premier League.
But hey guys, as we speak sahii tunaongelea sasa mkitusikiza hii weekendi Man U Liverpool.
No, see.
Yeah, like while they're watching ni hii wiki, hii weekendi.
Oh yeah. Oh yeah.
Man U na Liverpool.
But pia mnaweza ongelea last weekend basi. Hiyo iko karibu.
Wanasema ni mnyama ameumia, eti anakuja ku revenge na sisi mtati.
Boss, that was a thorough beating.
Just wait, you guys. Let me tell you. Manchester United, hakuna, hakuna.
Nyi mnatuwatchingi game ndogo peke yake, si ndio?
Manchester United ni kaa kale kanzi kako kwa nyumba. Utajaribu ukaguze, ukaguze ushindwe. Lakini ukikapata
Unajua katakuuma either way.
inzi. Siwezi kuuma. Iko hapo tu, iko annoying tu.
Itakusumbua.
Yeah.
By the
Tungoje tuone basi. But anyway, mnacheki by the way Kasongo anaendelea kupeana nchi polepole.
Yes, it's sadly.
crazy, crazy.
Wait, what do you do?
Wanaitwa global, wanajiita hata global nini hawa watu?
Au ni nani wali
Hii NGO, how do you just grant an NGO immunity kwa nchi yako?
Hebu by the hiyo story, hebu tuchapie cause
Alafu ivute hapo ndo wasee wapate details.
Nilicheck hiyo story but still
Naweza kusaidia kuiangalia.
Kasongo
nisaidie tu mahali hapa.
ameamua climate, si mnajua hii story imekuwa ikiendelea sana ya climate.
Actually before akiendelea kunini, tuongelee story ya climate. Wale wasee Gen Z, hii ndio time ya kuchukua kura by the way. Sahii wameanza registration. Wameanza registration as I know, yeah, imeanza na ni campaign iko bigi sana, so mazee wale watu wako home just chukua tu, unajua una feeling haita count, but just do it cause
Oh, voter registration. Watu wa shago nilikuwa nasikia wakiulizwa wena mote.
Inamaanisha nini?
Sasa mote ni hiyo nini ya kwenda kupiga kura. Mote ni mti. Mote ni mti.
Mote si ni mti. What do you get?
Like mote ni mti na Kisapere. Ulikuwa unaulizwa uko na mti?
Yeah.
So,
Like
Sijashikanisha msee kidogo kidogo. Wewe unashikanisha Mark?
Yeah.
Umeipata?
Inamaanisha nini?
Yes, I have found it.
Hiyo foundation inaitwaje?
It says, based on recent reports in 2025, Kenya has granted immunity to two organizations, but both grants have drawn significant public controversy. First one is Global Center on Adaptation, GCA.
Hiyo ndio ina happen saa hii.
It was granted this October. It's confirmed that Kasongo's government has granted diplomatic style immunity to the GCA, a Dutch-based organization. It says it shields the GCA from legal action, auditing, and prosecution, granting its staff privileges and tax exemptions typically reserved for diplomats.
Mi unajua najaribu tu kufikiria ile do itakuwa inatembea pale.
So wait a minute. Una grant aje NGO?
Oh, alafu they're going to house the Ministry of Environment kwa ofisi zao.
Yo, the CEO of the GCA is also the chancellor of the University of Nairobi.
Sasa alifanywa chancellor 2023, like a couple weeks after kampuni yake imedonate some 1 point something million to Nairobi University for research, some 1 point something, so 1.3 million euros. Yeah, wakadonate to Nairobi University for research ya mambo ya climate nini nini. Then a couple weeks later Kasongo akakuja akamfanya chancellor wa hiyo university, na yeye ndo CEO sasa wa hii kampuni. Hata alisema Kasongo mwenyewe ndo alileta hii idea, eh? Akasema wakati alikuja kutembelea kwa ofisi zetu pale Rotterdam, aliona vile maeneo ni safi na akasema anaweza taka tulete pia hapa, so we're gonna go headquarter hapa Nairobi na Rotterdam, Netherlands.
Yeah.
Juu Kasongo amefanya kitu mzuri sana na watafutia deals za kuwapeana
Ni juzi tu pia ameenda kupeana chai na kahawa pale. Si ulicheki ile watu waonje ya kwamba, by the way, I came to realize ile story ya chai, by the way, na coffee and stuff.
watu waonje.
Tuliongeanga some time back about the same same nini venye Wakenya wanafinyiliwa and stuff. Like, boss, that thing is really bad. Ni vibaya sana, by the way, kuona chai, like we exporting the raw products nje. Like hadi saa hii we can't process tea, maze.
Inarudi unauziwa bei ya juu.
Si saa hii we can't just make our own stuff, bana. And I think kuna hizi ma zinaitwangaje? We used to have those hizi sijui maCOMESA, sijui hizo mamarket, whatever and stuff and stuff.
ECOWAS.
Those guys have never, they're just big in kunini mdomo ya, and it's just all about kuexport raw materials, but nobody's working on anything kuona ya kwamba vitu hapa home tunaweza process our own stuff na we make more to the farmers, like when wanafanya, like they get peanuts, mse.
Ah,
Hey,
I feel like it's already
I don't know why
niliona
sold, bro. It's already sold. Like, hata ukitaka kufanya hivyo, the laws are gonna, like, when you make contracts to get this kind of money and stuff, they also want something back. So they look at your resources, what you have. So, for example, coffee, most of it is exported out. Tea, exported out. It goes to these other countries who then use it for production, then brand it their own. And that's just how we lose it.
Wao kazi yao ni branding tu actually.
You know what they have done? Wame make, in a way, they have made it difficult for Kenyans. Like Kenyans have money, they want to invest, they can be able to do those stuffs at home. But they made it difficult because they are still controlled by the nini kutoka nini hizi government. Unasikia walikuwa na mabamba kwenda huku UK and stuff, nini and stuff. Like still buda ku get license ya for you to acquire license ya kufanya kurun biashara kama hiyo ya kuprocess nini, it's lazima there are requirements. Wana make requirements zingine, msee, crazy zenye hata msee that they just want to, ile ni kukata tu
Stop you in kukab.
Oh yeah.
cause
So and
just the laws that they make it so difficult, msee. They just make it difficult for you to, cause watu wako ready kufanya hizo, kuinvest na hizo makampuni ziweze kufanya hizo ma processing and stuff, so.
Oh yeah, and alafu on top of that, so kuna ongoing legal matter sahi. Actually, it's to be decided on November, I think November 25th ama 27th if I'm not wrong. So kuna kitu inaitwa seed sovereignty.
Hiyo ni wakati watu wanaweza kupanda mbegu zao na wakiharvest wanaweza chukua wa store some to replant for the next harvest. So wakulima wamekatazwa hiyo stuff na ime for a very long time, na gava imekuwa ikipush that watu wanunue hizi mbegu za hizi kampuni za nje because they're coming at a cheaper price. Wanaambiwa ni hizi mbegu ni mbegu hybrid, wanaambiwa ita grow haraka na ina increase harvest. Unajua hii propaganda yote wanauziwangwa that hii ndio mbegu mzuri, but sasa hii mbegu kwanza bado unahitaji kuweka fertilizer, unahitaji ma pesticides, nini, all these chemicals. Unasikia hizo ni kadhaa, ni industry kadhaa hapo zinashughulikiwa, but hizi mbegu za wasee, hizi indigenous, wasee hawahitaji mafertilizer manini, wanapanda tu. But sasa hii kitu, hii law inazuia wasee ku nini indigenous seeds. So apparently mse, unaimagine mkulima mdogo, tuseme mkulima mdogo ako wapi? Tuseme hata mahali Kilgoris. Buda anaambiwa ku register mbegu moja ndo uweze ku replant nini yako ni 78,000 Kenya shillings, mbegu moja.
You see how those things they just,
Like msee, I make sense. Sasa huyo mkulima alafu anaambiwa shika hii mbegu kilo moja na 1000, tutakupea hii yetu kilo moja na 1000.
yeah, they just want to make it for you difficult to.
Hey.
Mkulima ataipanda lini yake? But sasa hii yenye wamekupea, ujue you have to buy fertilizer, you have to buy pesticides, lazima uifanyie kazi.
Na pia kuna hizo pesa nasikia wameletanga zingine zenye you just ukiplant place yako, msee, after hiyo land yako inakuwa barren for days.
Yeah, inaharibu soil, inaharibu, yeah.
So they probably.
Eti wanakuja kuuziwa na, unajua sasa hawa watu kama GCA wanakuja mambo ya climate change na hizi foundation zenye wanakuja ni eti kusema hizi ni vitu drought resistant wanawaletea, eti hizi ni za ni unapanda regardless of what climate. But wanasahau traditionally Africans, regardless of time gani, they always had food. Tulikuanga na njia za kustore chakula, mbegu, people shared seeds.
Very true.
Watu walikuwa na mbegu zilikuwa zina survive na watu wanakula. Sasa shida za the West tumekuja kuletewa sisi, si shida wa Kenya wako nazo honestly, but wanakuja kuwekewa lawama vitu za wenyewe. Hii mambo ya carbon credit zenyewe, Africa in general contributes to only about, I think, 2 to 4% of world's nini pollution. But sasa hii mambo yote ya carbon credits ya nini ni Africa inakuja kuuziwa mambo ya sijui mweke sijui kuavoid greenhouse emissions na what emissions. Lakini leaders pale wanawafungia tu madeal, madeal, madeal kutuonyesha eti wana perform. Mbona wewe umeona leaders wa Africa wakishine mahali kwingine isipokuwa global summit za climate? Hizo tu ndo wanajua kuongea juu hapo ndo wanatakikana, hapo ndo hawa watu wanataka hapo ndo wanataka kuwatumia.
Lakini
Mbona hawaambiwi?
But ka Kasongo when it comes to PR ama hapa nje akipiga ile maspeech, that guy is eloquent, ama ni msemo mwenye tunaweza sema he just knows how to play.
Hey.
He just knows how to sema je, he's a good orator ama how do you call the people?
To speak.
Niliwaambia hawa watu wenye wanajua kuongea vizuri.
A good liar.
Yeah.
They will burale you.
He's a good liar.
But when he's outside there akipresent the image yake, like you won't understand, like unadhani msee mwingine mwenye ako really country yake iko imeona iko hata Singapore is just 30 years behind. Like nisema ako na vision ingine yenyewe anapeleka country yake fiti, but deep hapa home mazee ni visanga tu mazee.
But my question is, why are we going outside looking for outside investors while we have local investors, people that we can partner with?
But
We have business people, we have private investors that are ready to invest within the country. But hawa mnataka kuwafinyilia ndo muweze kuiba kutoka kwa hawa nje.
Yeah, our home.
Because ile ya nje itakuja na kaloan ka IMF, itakuja na ka pesa, World Bank itatoa ka pesa fulani ndo muibe.
Yeah, ka kickback lazima kakue ndani. And
Nimesema watu wangu wanahitaji.
Unakuja kutuletea shida hatuna. Like, we can solve our problems. Why do we always have to go outside looking for people to come solve our problems? Si eti hatuna uwezo.
now tell them that uwezo by the kwa hiyo vote yako sasa. We need those leaders who really can do something for you, because By the way, it's all about the leaders.
Enyewe kwani tuna electingi viwete?
Yeah, ndio nasemanga like it's sad.
They seem mentally handicapped
The
And now
sometimes.
problem is we don't have much of an option anyway. The next guy is not going to be too far away. You just need to pull up your socks. You get in, you see what it is, get through it. Like just flip stuff up, like change up your game.
Nilisema the problem is that we don't hold them accountable.
We don't. We don't.
Mi sijaisema mtu anyongwe, lakini mtu akifungwa miaka 45 na anyang'anywe pesa na asset zote zifriziwe kama umepatikana umeiba.
I can't.
Tunajua mnaiba na kwani hii pesa si watu, si pesa inakuanga na trail. Ni pesa gani inanga trail?
Yenye haitaki kupatikana.
Lakini ngojeni, nyi endeleeni, endeleeni, endeleeni.
So hiyo mazee ni tricks. Pia nilicheki kuna story ingine nilicheki hapa hivi mtandaoni. Nataka mniambie story ingine ilikuwa funny sana cause I feel like ni dem mwingine nilicheki vida, there's a guy, ni mzae. Mzae ametulia ndani ya gari na kaka, nisemaje, a lady, ako na lady tuseme. And then huyu dem ako nje amechukua simu anaanza kurecord. Huyu mzae ako ndani ni babake, ni budake.
Oh.
Anaanza kuika akisemaje, huyu mama hapa ndani anajaribu kusetia mchele huyu mzae wangu. Si akapiga manduru.
Wait, huyo mama alikuwa naye kwa gari ilikuwa ni nani?
Aha. Tulia, nitakushow.
Okay.
The fact that the lady started, alianza kuambia wasee akishout, scream, cause kwa hiyo video alikuwa anaonyesha akiscream akisema huyu mwanamke kwa gari amesetia budake mchele. Budake behave normally. So akaanza kuscream, wasee wa come through. Ilikuwa nje ya bar, I think somewhere nje ya bar hapo hivyo. Ah, wasee kukamkam hivi and stuff. Huyu jamaa akawashow ni aje? Tulia, acheni kuchoma picha. Huu ni mpango wangu wa kando.
Ah, yeah.
So wasee wakageukia ule dem. Ni nini wewe? Ni unasumbua mzae mwingine hapa hivi bana?
Eh?
Eh? Bana, udem venye alireact nayo, I don't know. Sasa nyinyi mnaonanga hiyo story bana, cause what do you think wakati hadi unajua udem alikuwa na shout akiambia nisai kuona na babangu tena, nisai kuona na babangu tena, unasikia?
Buda,
Eh? So everybody was like, okay.
unajua huu dem ni dota yake. Dota yake anajua mzae ni chali ya mamangu.
Tuone.
Yeye ndo anajua hivyo. So hii mambo anakuja kuona hapa nje. Alafu msee ni shock. Okay, ina depend pia kama huo mzae wamesikianga tu visanga visanga.
Is it true?
Yeah, ni story ya kweli ili happen msee.
No, as in, is it true ni daughter wake?
Eh? Eh, ni mtoi wake kabisa. Ni mtoi wake kabisa msee.
I think alishindwa vile ata react. Imagine unapata tu budako tu randomly na kidosho mahali. Ama nikaa we kama mwanaume upate madhako na chali mahali.
But should I ni
Uta react hivyo, but nasema yeah, I think alichanganyikiwa tu, alishindwa how to react.
akatoa simu akarekod akaanza
That's hiyo tu.
So
Unajua sahi
kuita.
unaniambia mzae alisema,
siku hizi kila kitu ni evidence.
mzae akasema ati ni mpango wangu wa kando.
Anaambia wazae. Unajua watu walikuwa wameanza kukaribia sasa, wasee wametokea, unani ni nani amewekea msee mchele. Unajua story ya mchele nayo si fiti.
No, but huyo mama alitoka kwa gari mbio.
Alitoka, no, alitulia, wali maintain by the kwa gari.
Alitoka no.
So venye udemu ako nje ana shout shout, so wale wanamwangalia, unajua mzae ile ako shocked like mbona huyu mtoto anapiga kelele? Unajua pia mzazi aje.
Wait, huu mtoi, but kitu ni alikuja akajaribu kuongelesha kufind out huu mama ni nani or anything.
No, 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 no. Yeye alichukua simu tu akaanza kurekod akisema huyu mzae anajaribu kudrag mzae wake. I think probably by the time tunaona hiyo clip, si tuliona
Yeah.
Alikuwa ameona mambo.
akianza kuita watu ni aje, huyu mother hapa hivi ndani anajaribu kusitia huyu mzae mchele and stuff.
Yeah.
Wasee wamekaa mtu, si unajua hiyo story sasa ya mchele, wasee lazima come through kuona ngori gani hapa.
Oh yeah.
Mzee akaona sasa wasee wameanza kukaribia, huyu mama anamwambia si waambie tu tafadhali ukweli ni nini inaendelea hapa mzae.
Jua mama unajua sana naogopa pia anaweza pigwa hapo hivyo.
Wasee anaweza pigwa hapo hivyo. Mzee ako like, tulia tulia. Wakamuuliza, huyu ni msichana wako? Ni msichana wangu. Na huyu nini? Huyu ni mtu wangu bana. Ni nini? Huyu ni mtu. Afu wasee wakageukia msichana. Wewe ni nini wewe unasumbua mzae wewe?
Toa vitina hapa.
But the lady was so bitter like let me not see you with my dad again. I don't know sasa like how you gonna react cause privacy ya mzae wako ama to what extent unaweza kaa unajaribu ku
Huyo dem
I think huyo dem akona, yeah.
Huyo dem ashaichezwa. Amepigwa character development before. Buda, hiyo si hasira tu.
But kama una react juu ya mzee, hebu imagine kaa akipata chali yake ama nini.
Chali yake atanyonga. Ah, ni wale wana set up machali wao wa find out kama ako na mtu, alafu anampiga akipata.
Hey, noma sana. Noma sana.
Your story crazy, your story crazy.
Hey. I was just making sure.
Sa uko okay, umeconfirm. Then so you are confirming so you can beat
Hey, hata nashangaa sasa after hiyo sasa utaenda, like how you gonna bado utaface mzee wako aje ama sasa what next?
I mean,
No, but akitoka hapo atapigia mamake awambie kwanza hawa machizi wamenifukuza, wamesema nadanganya, ama atafanya nini?
rules of engagement. Hiyo nayo, it doesn't matter. That will just come home. Ask what's the problem. Muulize nilisema nini. Ilikuwa tu mtu wa kutoka kazi, tulikuwa tumeenda, alikuwa anasaidia kupick up lunch ya watu wengine pia. Boom. Like just one simple thing right there, because I mean, of course, you just have to introduce doubt. That's all you have to do.
But
Otherwise, unaweza own up pia na kudhoke vibaya tena sana huko ndani.
oh yeah.
Yeah.
But
Ama unaweza buy time, yani atulie at least. Watu watulie, emotions zitulie.
oh yeah.
Ah, mi.
But pia vile alikuwa anakaa mzae mzae buda, na unajuanga wale nini wa Kenya, unaweza pata hata dota yake atoke hapo amejama, anapigia mamake simu kumwambia amepata babake sijui wapi, anamwambia yani babako hajai acha kueneza umaraya Nairobi. Yani huyu mzee,
Yeah.
dem atashangaa, yani yeye ndio anaumwa, si mamake.
But me, to be honest,
Mamake anajua huyu jamaa ni tabia yake.
udem atafute kazi ya kufanya bana.
Yeye ndo anaumwa.
Like udem yo, mi hata naweza, like I don't think you okay. Uko fiti. So tafuta, tafuta, tafuta.
But ile reaction yake ilikuwa too strong for okay, na yes, ni babako, lakini pia we ni mtu mzima, like hey, calm down.
Find. Kulikuwa na story ingine bado nilicheki imekuwa mtandaoni. Kuna jamaa ame sitaki kumention, ilikuwa story tu iko mtandaoni. I think kila msee anaitambua. Is it possible msee ukae like kudate msee? Mark, nataka uniambie.
Hey, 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 hey.
Hebu maliza.
Is it possible kudate msee for a year?
Maliza, maliza.
Ah! Ah. Aya, udate msee for one year, alafu you do a wedding, you get married, mwende honeymoon, you stay, malize honeymoon, you stay still for a whole year bila msee kukagua katiba bana. Is it possible?
Wewe mbona unacheka na bidii hivyo, eh?
Cause cheki, cheki. Cause the situation iko hivi. Huyu mwenye alipiga hii story alibonga kuna kitu ilimwapenia hivyo ni mwanamke. Na anasema huyu mwanaume
No, mwanamke anaitwa nanio Mwakideu, ni sister ya Mwakideu.
Sister Makideo, yeah. And the guy ni Burale, the guy is no Robert.
Robert.
That this guy stayed for like for 2 years. Let me say, okay, tuwapatie 2 years now dem. Before marriage one year and after marriage one year, bila jamaa kushika udem ama kufanya jambo lolote bana. And you uniambie, is that normal, bro?
Unajua
It's possible.
first half though walikuwa wamenishika.
Eh?
First half walikuwa wamenishika. Niko, hey, this guy is not normal. Unawezaje kuwa hey, mwaka mzima uko na mtu unatembeanga tu na
Yeah.
Cheki.
yeye na
Kumbuka Maka amesema kwake it's normal, si ndio?
It is possible, yeah.
Okay, sawa, wewe bonga maliza kwanza tusikie.
umekaa na mtu mwaka na aguzangi hii katiba. Okay, yes, mmeamua kuwait till marriage, wakaoa. So okay, walikuwa nangoja nini? Kuna event sasa pia ya kufungua katiba. Mi but naweza ningetaka udem aseme kama alikuwa anapata haki nje.
Tuseme wale buda, wacha nikuulize.
Juu hiyo part hakuna mtu anaongeanga.
No.
Ningetaka
Dem
It could be a
kujua kama alikuwa anapata
naye, let me say,
possibility as well.
haki.
for a lady she can stay that way 'cause okay, mi nasema
Na hiyo lady.
okay, kulingana na story yake vile feel, huyu jamaa alikuwa amemfungia mbaya sana. You know that that lady alikuwa free kwenda mahali. You know that the lady said alikuwa amefungiwa aendi for that time.
Kweli yeah. But then alikuwa anakaa kwa keja.
Yeah, mi nataka kushangaa huu ninja msee.
It could be very possible because you remember women actually ndo wanaumianga haraka hata kama wako wrong.
Wewe.
Umia haraka kuliko mavijana. For fact. So unaweza pata ndio alikuwa hivi hapa hivi kwa maisha yake, lakini eventually amedamajiwa.
Akachange.
Kuna mtu alimfanya kitu ikampata tu ikaflip.
Oh yeah, kuna hizo. Yeah.
Sasa hapo unajua hiyo maybe kubacktrack sasa ndio shida. Sasa yeye anakata kabisa, anadai kufanya hii, this is what he wants, she wants.
No, but sasa yeye si yeye shida. Sasa the story hapo mbele itafanya uelewe mbona iye ifanyiki.
Buda.
Si dem shida. Dem kidogo kidogo.
Buda, demo hadi ameolewa, anasema sasa leo usiku leo venye nimepelekwa honeymoon for 11 days. Nafaa kukanyagwa venye nafaa. Msee, nimekuwa nikingoja, alisema hadi tungoje marriage.
13 months I think it was.
Yeah, tumefika sasa ndugu yangu. Mbona si gurumisha engine bana, tuanze safari.
Gurumisha engine.
'Cause we already tumewed, tumefanya harusi, kila msee anajua this is what is happening, so
Ameloa, ameloa.
Yeah.
what's going on? Bado mwaka mzima bana. Do you think that's normal, bro?
Bado mwaka mzima after wedo.
Yeah, after wedo 1 year.
Nani ananyima nani?
Sema aje sasa je udemu hadi amoe hadi wakadivorce.
Chalindo anini, Chalindo adai anasema okay, walikuwa wamekubaliana to wait till marriage.
Let me say,
They were both okay with that. But sasa yeye after marriage jo.
'cause kila mtu alikuwa na practice
Celibacy. But sasa huyu jamaa is a public figure, he became a life coach at 23.
Hey.
But kidogo kidogo bado kwa ndoa mwanamke anapata kwa kompyuta yake huyu jamaa kategori yake ni ingine ya watu wanamkaa tu.
Lijua tu, of course, go for.
So ni go for ujamaa roho safi, si ndio?
Umse ni life coach. He's very famous in Kenya.
You can also be a life coach. You know, the thing is, that's the most public people are the ones with the biggest secret.
He preaches about masculinity.
By the way, these guys hawa se wenye wanakwanga hawa wanajiita we ni life coach wa nani wewe lakini
You preach about masculinity, like that's his thing of how men, na pia vile you teach wanaume vile wanafaa kutreat wanawake nini. But yeye vitu alikuwa anafanya
Hii ni mboka, bro.
mazee,
Hii ni mboka. Lazima afanye hiyo.
but actually sometimes viona watu hata public figures most of the time wakiongea wanaongeanga tu juu ni part ya kazi wao, haimaanishi hiyo ndo kitu wanafanya.
Yeah.
The same way we
Hii ni do.
actually by the
unaenda job unapigia hata mavenda kelele juu ya kuchelewa, lakini wewe your life you're always late.
Si hadi smoker mwalimu anaye anarudi naye anaambia watu msismoke.
Yeah.
Bana. Binadamu tu, wacha nikwambie, people they choose watu hapa hivi nje, you just kuonana tu sura, but behind from that what mtu anataka kushow, behind ile kitu mtu anadai kushow, watu hapa nyuma ni wanyama msee. Just
Buda, kila mtu ni fasada hapa nje.
people just
Because zile vitu watu wanafanya though.
cause
I like to think of it as a theater. Kila mtu tuko kwa stage, lakini sasa situations ukiingia kwa stage na msee anachagua mask anadai kuvaa leo.
yeah.
Yeah.
Hadi unachagua mask unadai kuvaa leo.
Lakini backstage,
Juu utapatana na, trust you me, ukiwa kazi uongeleshe mzungu nini kwa kako mzungu, utamuongelesha different kuliko vile utaongelesha kwa wako Mwafrika.
Mwafrika. True.
of course.
Kabisa kabisa. And sikupenda kwako na una chuki kabisa.
Of course. Buda,
It's because
Do you think,
backstage kazi ni kurehearse scripts tofauti.
you're also scared of being,
let me say everybody, kila mtu ni actor tuseme kwa hii maisha, like in a way, cause I usually see hata I'm a pastor and stuff, like msee, you just want
yeah, basically it's just a theory.
Udhani wanakuanga wameingiwa na roho?
Ni role.
to behave more than a human, like wewe.
Ni role yao. Ni role yao wamesomea vizuri.
Ah, ah, si roho.
Role.
Si roho.
Nasema ni role.
Unataka kuniambia mtu anaweza kuwa hapo na imba hiyo yote ana preach injili na si roho?
Hadi roho, I guess.
No, mi nasema I don't have a problem na hiyo ku preach and stuff.
Mi nimeona performing actors. But no, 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 Buda, najua kitu nasema.
Haya basi.
No, but do you know, as much as kuna hizi mask, kuna kama ya job, Kuna ile unapata ukiwa na mabeshte, unapata ukiwa na kina nani, bado unapatanga within that there are sasa zile mask za individuals.
Yeah.
Even within this friend group, ukiwa na huyu uko na hii mask, kuna vile huyu unajuanga maybe ni mdelicate hii pande, so unamtreat hivi hapa. Huyu unajua huyu unaweza joke na yeye hivi, huyu hata catch like wote ni mabeshte wako like, but kuna wenye unajua ukiguza mahali fulani
No.
Yeah, unaweza.
ni trigger point. Wengine wanajua ukiguza mahali fulani ni unyevunyevu, lakini
Yeah.
Mm.
Alafu, the same thing kind of applies to love as well, because love basically, mi vile kuna msee nilisikia define something close to this, is knowing that someone, no, giving somebody, ilikuwa aje? No, love is like somebody knowing how to kill you or hurt you, but choosing not to
Is that when you've decided to love ama when you've been loved?
when you've decided. Because that's when you actually give somebody your vulnerability.
Baby, don't hurt me.
Yeah, when you give your vulnerability is when you're in love. Sasa yenye unaanza kusema ti baby, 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 sikuje over leo. Baby. Si mapenzi mtu wangu, yani kutoa kuru.
Wait, so mapenzi ni kuwa vulnerable?
Huh?
Mapenzi ni wakati umejiachilia, umesema acha nilie wakati wowote.
Mapenzi is when you're vulnerable. Mapenzi is when you don't have control over what things is going on. When you plan everything, when you plan this to draw this out, that's not love.
Okay, but okay.
Love is when those plans go wrong. What the fuck happens from now?
But sasa so ukianza mahusiano na mtu, ni wapi basi mapenzi inaanzia mahali unajiachilia hivyo? Is it ile siku unasema sasa tumeanza kuwa pamoja leo, tumetongozana ya kutosha?
Mm-mm. Any attraction.
So attraction brings the relationship, but love keeps it going.
Kuna steps. Attraction ni spark. Attraction ni starter, inawashanga hivyo, kuna hiyo attraction inaendesha hivi.
Ni starter, ni kugurumisha, lakini gari lazima iendeshwe.
Mkianza communication and time. Communication at time, scale over time, inaanza kupanda juu. And that's how love is starting to be born. The more time you spend, the more you talk about, because the more you do that, the more you're familiar with each other's lives, the more you're more in tune.
Lakini si linear.
Otherwise, vichwa ngumu hawezi kubali hizo vitu ziendelee hivyo. Kwanza siko ubaya. Black American. Hey, woi bwana.
But so unajua vitu zingine
Even the healthiest Black American relationship I see, the tone in how you speak to your partners is just crazy.
ni culture hiyo ime build up for a very long time. But sasa kama unakuja kuingia kwa relationships, kuna hizo character, kama unajua mtu very overly dramatic kwa kila kitu tu, si uona vile wao si over expression, ni expressing at a different level. But sasa hii mkianza kuongea, there's levels to expressions, msee. But ile mkianza kuongea, I'm sure hizo expressions hazikuangi, maybe tu outburst kidogo tu hapa na pale, lakini wakati umekaeka 3 months, 6 months, ndo unaanza kushangaa, kwani hii mask inaanza kupeeliwa?
Yeah.
Nimeanza kuona layers. Niliona tu mask, I didn't see the layers.
True.
Sasa ukianza kuunpeel hizo layers ndo you discover the person. Na probably even as you go, as mnaendelea with time, watu huendelea kuokota mask zingine. At some point pia unapata ukipeel layer yenye you didn't know about. This hii ni sampuli tofauti.
Una unlock
This is alien.
But sisi
Like tulitoa ile layer tukafikiria tumemaliza hiyo maneno, lakini sasa umekuja na maneno ingine mpya, hii sijaonanga. Yeah, but it's because people change,
hebu nikuulize, where is the difference between like unapata hizo maleo unasema and stuff na pia msee kwa life yake, unajua wasee ujaribu kunini kuevolve and stuff, interest zina change and stuff, cause is it about ni mask alikuwa ameficha ama ni sometimes maybe mtu alikuwa anabeba ufala, sasa amefunguka akili kidogo, but for you ina feel like, ah, hii ni mask ingine achiki hapa tena ina peel off, ama ni what do you think, like?
kuevolve. Yeah, I think that's the reason.
I don't know. You can't really control that part of the chapter.
Yeah.
You Anybody can change. Somebody can be the best person right now and tomorrow they're a different kind of person. You can only control how you react to it and what you want to do with it. So kuna watu wanaweza amua kukaa wadeal nayo na kuna watu wanaweza sema tu, "Yeah, this is not who I met. Turus."
But sasa, do you know hii kitu hata si kwa relationships pekee, unajua, sips, that ship has sailed away, guys, guys, guys. Hata mambo ya relationships nimeachana nazo. I'm not a life coach, I'm not Burale. You guys go hey, hey.
Eh, but hiyo yake ni crazy though.
No, but okay, mi naona mbona alikuwa namwestia time basi?
2 years stay bila
Because hiyo nayo ni kuwestia mtu time. Okay, I get it, you're life coach, unataka kuonyeshana yes, life yako iko fiti, you're preaching, you're doing what you preach, but sasa si utafute tu mtu mpige kipindi. Kuna watu wako down kupiga vipindi.
Bana. Speaking of vipindi, vipindi.
Vipindi si kina Marua ama si wa vipindi?
Wanapiga, wanapiga. Nilicheki pia kulikuwa na history ya Kenya by, okay, let me say ni Kenya by the lately mase, ui.
Hey.
Lately mazee.
Hey!
Hata sikuwa nimejua shida iko wapi.
Yo!
Sikuwa nimejua shida iko wapi.
Yeah, hadi mimi nimesema, hebu ngoja.
Cheki vile huyo jamaa alikuwa anangoja vile nimerudia tu hapo ime nasa tu amebambika yake yote msee.
Eh, eh.
We, msee. Ah, director, finya hiyo kitu.
Ah.
Oya basi.
Finya.
Director nafana.
Sasa nimecheki by the way siku hizi huku, yani hata sijui tuko safe wapi sasa.
We are not safe anywhere.
We are not safe anywhere. Madoki last time tulikuwa tunasema wamestrike, wamerusha, hawataki kutibu wasee, wenye wanatibu wanapiga masurgery wrong.
Manze.
It just there a lot of kuna mahosi hapo hivo hizi ma, I don't know, kuna mahosi mazee unapata msee,
Kuna hosi kwanza ulinitajia na ni hosi nilikuwa naenda nikiwa mtoi.
msee alikuwa anananga hiyo inaitwa iko Kikuyu hiyo.
St. Teresa.
There is a guy alipeleka bibi yake aende kudeliver pale bana. Mazee walimfanya vibaya mazee. Huyu jamaa nikaa nasikia masurgery zote napiga hizo za kudeliver watu ni kama kuenda kuenda bana.
No wonder huyu ako hivi.
Sijaenda, sija deliver.
I think waliachanga makasi ndani ya kiti.
Sija deliver. But msee, we niambie uko na akili gani? Yes, we ni daktari, but we ujui kuchinja watu, we si surgical doctor. Like, but unajiaminia, unasema kama nimetairi watu pia kuchinja naweza chinja. Like, hizi vitu si the same.
Eh, noma sana. Noma sana. No.
Yo. Si mnapatanga kama doki wa ushago wote wajua kutai watu.
Unajua bana.
But hiyo si hiyo okay, ni surgery, but please tukweni serious by the way.
No mamse. By the way, acha nikwambie, sometimes inakuanga so scary by the way, hadi inapikanga hadi na feeling like ujipate place yenye uko, tuseme kama uko mtaani, hadi ukiwa msick unaogopa kwenda hosi sababu you don't know. Msee, mi by the way acha nikwambie, I used to like ukiangalia doki unaanza kumshuku tu like, wewe unajua kitu unafanya lakini kaka, Ama umepiga Chat GPT hapa.
Buda wamenichezanga hiyo place.
Ndo amevaa hapa juu.
Alafu pia na
Ameka audio.
Uko sure?
plus ile ukora wao upiga hapo hivo, ile eti unaenda clinic doki na kuona, alafu nakwambia haya, utaenda upimwe stool huko.
Take this.
Haya, alafu ukienda huko utaenda imaging kwa ile clinic ya pale hivo. Ukitoka huko watakwambia. Ukitoka huko tena wanakutumia na wanakwambia enda pale pharmacy uchukue hii. Na hizi vitu zote ni huyu mtu mmoja ana run. Lakini anataka kupigisha hizi malap ndo akule do at every corner.
Boss, by then ile ni money, that's a system inakuanga ya kumint pesa mse, cause every procedure you go through you have to pay. Sijui wase wa stool you have to cheki.
Unapatanga kila doki ako na clinic.
Mse anakwambia eti unakuja kwa clinic, anakwambia chukua stool juu ni 200, juu ukichukua ukienda sijui wachukue blood ni 500, juu wa daktari consultation juu ni 3000.
Nisikia watu wanalipia mpaka gloves.
Like boss.
Yeah,
No man.
Yeah.
mzee alipata gloves kwa bila ko.
Gloves, okay, ni sawa, but just make things
Yo. Kwani PPE si ni part of nini ya
like just give a collective nini, uambie msee ni aje ni hivi na
Wow.
ni kutafuta tu places tu twa kukukulia kidogo kidogo hapa hapa hapa.
hivi, cause
But hiyo ukora ya daktari anatoka kazi anaenda kwa kliniki yake jioni, alafu referral anajitumia kazi.
yeah.
Okay, hiyo sina shida nayo pia, 'cause kama unafanya kitu right nayo ni sawa, but hawa mi nilikuwa naishi nao wase sana sana hawa wana maquack, all these quack doctors and stuff.
Juu kazi ya kohosi. Eh, but hawa wase surgery, watu waache kuchezea watu.
Mazee wanaumiza watu, wanaumiza watu, wanaumiza, 'cause nimeona cases kama for this week ka ine tano, msee watu wana bleed msee anaachana, msee ana bleed hadi ana dedi. Mbona ulimkata? Basi wachane na yeye. You just, na si kesi moja, mbili, tatu, na ni the same same guy. Wasee sasa ndio wana come through wakisema, "Ah, bibi yangu pia alifanyiwa hivyo." Wewe ni it's now becoming a big big story.
Yeah. Ama unasikia ati mtu, "Oh, bibi yangu after alizaa alianza kudevelop complications. Oh, after amepigwa, after sijui nani ametolewa mawe kwa kidney alianza kudevelop complications." Nini kila mahali tu. Yani alafu Kenya for some reason almost every county unasikia kuna kisanga fulani ya hospitali.
Oh, mwingine ameacha aya, mwingine aliacha surgery katikati akaenda kunjotika kidogo.
Kule Rift Valley walikuwa nauza kidneys.
It's crazy, bro. Stories tunasikianga hapa.
What?
Imagine.
What?
That is it.
Ati mid surgery umeenda kutafuta nut.
Huyu nurse, huyu si ni huyu nurse mwenye wako na yeye hapa.
Nut bana. Nut case.
Short break
So walikuwa tu wanapisha, wanachafana, wanafanyana moto tu hapo hivyo, jamaa kwa ama amelala hivi.
for long strokes. Buda umeachwa juu ya meza hapo, si hata mwili inaanza kuwa baridi before uende.
Wanaambiana tunaenda size.
Ni ngori msee, but mali imefika. I think we need AI ifanye vitu kama hizi, kama surgery.
No way.
We need all those. Umecheki sasa super
Eh, sasa mnataka mambo
naitaka sahi, 'cause
Hiyo ni
ya AI
I better trust such things,
noma sana, no.
advanced.
'cause it avoid a lot of these a lot of human.
I think na nimekuja kunotice hii kitu sana, especially with our African communities in general. We are very social people, which is very nice. But sasa unfortunately hii socialism yetu sometimes tunaipushing to certain extremes, inakuwa ina turn to lack of professionalism. Na hizo manze wasee wajue kudifferentiate. We can be social, yes, but can we be professional, please? Juu manze hatufai kuwa kuna vitu zingine tunachukulia hizi ni life za watu. These are people dying. Na unajua watu wa feelingi, unfortunately most of them zina sounding tu ni kaa news until imehit home, uko like, "Oh shit, enyewe hii kitu ina affect watu." But watu wanaumia manze. Weka unajua we ni daktari na unafanya hii upuzi, we fikiria twice.
Yeah, man, you're costing people. You're aching families. It's very crazy how somebody can come up with that idea and just go on with it.
Cheki, kuwa tu mganga msee, 'cause you still earn a living and your kids will eat, 'cause yeah, 'cause yeah.
I swear hata sinanga shida na waganga nyiko nini watu, afadhali ukon mtu hivyo kuliko mbona unachinja mtu, hey. Kwani mbuzi eti hii si matumbo unashona unatengeneza mtura eti utashikanisha na uzi na tuonaneni guys.
Until next time.